Mwakilishi wadi wa Wabera Salesio Kiambi amezipa timu za soka za Mwangaza United na Green Eagles jezi na mipira ya soka. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Salesio Kiambi amesema pana haja ya serikali ya kaunti ya Isiolo kuwapiga jeki vijana wanaocheza soka ili kukuza talanta zao na pia kuwasaidia kifedha kugharamia mechi wanazocheza na waamuzi wa mechi na pia wanaposafiri kucheza ugenini.
United na Green Eagles. Sawa sawa, timu ya huko hospitali, si ndio? Kwa hivyo na mimi leo kama Kiambi, mheshimiwa yenu, nilisema lazima nitembelee timu ya Wabera nikiwapea uniform na mpira, na wengine ikikosekana yote wanapata mpira, sawa sawa. Lakini nafikiri watapata karibu yote, sababu nimesikia nyinyi mko timu ngapi? 10. Mko timu 10, lakini mbili naye iko hapa bana not registered. Ulisema hivyo? Lakini hata hao wengine wajistahili wa register, sawa sawa. Na pia leo mnasasa Mwangaza United na Green Eagles, na niko na uniform yenu hapa, tapatia nyinyi na mpira. Na pia viongozi wote wakiendelea kufanya hivyo kusaidia youth ni kitu ya maana, kwa sababu mtapata kitu ya kukeep time, sawa, kukeep time ili msiende kwa mambo mingi, kwa sababu mambo ni mingi, ingine ile ya mambo ya madawa ya kadhalika. Mimi najua nyinyi ni watu wazuri na hamwezi kuelekea huko. Nyinyi ni watu mtakuwa wazazi, ni watu mtakaa mzuri, muwe na familia yenu, si ndio? Na kama huko unataka kuwa na family, ukuwa youth, epuka hiyo maneno yote ya hiyo vitu mbaya mbaya yote. Na hiyo natoa mwito kwa serikali kuu, hiyo madawa inauzwa Isiolo, hiyo watu wanauza wakabiliwa washikwe.
Wachezaji waliopokea msaada huo wakitoa shukrani kwa mwakilishi wadi huyo.
Msisahau mayouth, si ndio? Na sisi kama vijana, ule anatushika mkono ndo tunafanya nini? Tunashika mkono, si ndio? Na sisi kama Wabera tunajua Kiambi ndo anasimamanga na sisi wakati wote. Kiambi hata tukimpigia saa 6 ya usiku tumekwama mahali, mzee wetu atashika nini? Atashika simu. So sisi kama vijana wa Mwangaza United tumeshukuru sana, na kitu ingine, mheshimiwa, jaribu kutuletea pia hata speaker kwa hii kiwanja yetu. Tuko na mambo mingi pia ambayo tunastahili kusema na isukumu hapo mbele, si ndio?
Naitwa Hassan Mohamed, kwa ground nanijua kama Gaucho. Nimeshukuru mheshimiwa, tulikuwa tunatarajia hii. Kitu kingine changamoto leo tunapitia ile, for example, kutoka county tunaenda regionals, tukaenda wewe tunatumia facility zetu, si ndio? Tunataka viongozi kuja kutusaidia, si ndio, katika ground, si ndio? Sisi ni team tunajijua, sisi bado ni upcoming, bado ni wa students, si ndio? Viongozi tujitolee, si ndio? Changamoto wangu ni hiyo tu, na team tuongezee at least hata kama ni ball, jezi. Tunashukuru wana mheshimiwa, si ndio? Congrats baba, mimi nashukuru hiyo, si ndio?
Aidha, ametaja kuwa kunapaswa kufanyiwa ukarabati mpya wa uwanja wa soka katika maeneo Mwangaza na Kiwanjani ili wachezaji wapate pahala pazuri pa kuchezea.
Hii kiwanja ilipeanwa na wazee ya Mwangaza 1963. Hii kiwanja hii ya Mwangaza United. Hii unajua ni ya community ya Mwangaza hii kiwanja, si ndio? Ilipeanwa 19 what? 63. Hii kiwanja vile mnaona iko ni mimi nilitengeneza. Vile iko ni mimi nilitengeneza. Hii mangoru yote ni mimi nimeweka yote. Eh? Ni mimi niliweka yote. Kwa hivyo sasa ilikuwa ikuje ijengwe small stadium hapa. Ilikuwa ikuje ijengwe nini? Small stadium. Na hiyo pesa ya small stadium sijui ilienda wapi? Ilimezwa ikaenda wapi? Eh? Na mwaka imeisha na uwanja ndio hii. Nimepropose mara uwanja mbili. Nimepropose hii ya Mwangaza na nikapropose ingine tuombe watu ya Mwangaza Kiwanjani Primary School. Hiyo kiwanja mbili ijengwe nini? Small stadium. Sasa hii mngekuwa starehe mngesesa vijana yetu. Lakini sasa sijui imekuwaje, na hiyo pesa kama haijapotea, hiyo pesa ikuje hapa Mwangaza ijenge small stadium. Kwa sababu hiyo uwanja iko, msiende kusema ati mmekosa mahali ya kujenga.
Na kuhusiana na maendeleo, Salesio Kiambi alikuwa na haya ya kusema.
Serikali ya county ni jukumu yake kufanya maendeleo katika Isiolo County na kila ward.
Nikiangalia hii ward yangu inaitwa Wabera Ward, barabara zote ni mbaya. Hawa vijana hawa wanatafuta baraka yao kwa pikipiki, lakini mvua ikinyesha hawapati ile baraka yao kwa sababu ya barabara kuharibika. Kwa hivyo ningesema hii barabara itengenezwe yote ili hawa vijana ya pikipiki wao wanapata mapato ya kulisha mafamili zao, kwa sababu ni jukumu ya serikali ya kaunti, na pia ni jukumu ya serikali ya kaunti. Tauni ya face ya Isiolo ni hapa Wabera. Hii Wabera inafaa iwekwe lami yote, barabara ile iko 3 kilometers square iwekwe lami, iwekwe street light, kwa sababu kama ina street light waizi ni wengi, wataharibu, wataiba masimu hata usiku. Ukiweka simu kwa masikio hivi inaenda mara moja. Kwa hivyo ningetoa mwito kwa serikali ya kaunti itengeneze barabara na barabara ziwe mzuri.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.